Waislamu nchini Kenya hapa na kote duniani waliadhimisha siku kuu ya Eid al-Fitr hii leo. Hapa nchini Waislamu waliadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kutoa wito wa amani, utulivu na ukarimu. Haya yanajiri huku taifa hili likikabiliwa na wakati mgumu wa kiuchumi, Wakenya wakitakiwa kudumisha utulivu na kushirikiana kuboresha maisha yao pamoja na ya wale wasiojiweza katika jamii.
Allahu Akbar.
Kufuatia kuandamwa kwa mwezi siku ya Alhamisi baada ya maonzi ya Maghrib nchini Saudi Arabia na baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Kenya, maombi na sherehe za Eid yalianza nchini na kote duniani siku ya Ijumaa.
Eid Mubarak to all Muslims around the world. It was a pleasure to have this month. And then today we prayed for the Eid, and then I say Eid Mubarak all of the world for Muslims.
I'm so happy to be here and Eid Mubarak to everyone.
I ask Allah subhanahu wa ta'ala to make Kenya more peace, more prosperous, and also Somalia. Now I want to say Happy Eid Mubarak to all Muslims around the world.
Sherehe za kufungua ziliadhimishwa na maelfu ya Waislamu ambao pamoja na familia zao walihudhuria maombi ya kushiriki shughuli za kuonyesha ukarimu. Kwenye uwanja wa Saa Ali katika eneo la Ngara jijini Nairobi, Waislamu walitakiwa kuwa mstari wa mbele katika dini lao na kutoa walichonacho, mbali na kuwa wajumbe wa amani pamoja na kuombea taifa hili.
Ramadhani maana yake ni mtu kujizuia, wajizuie na vinywaji, wajizuie na vyakula, wajizuie kuwaingilia wake zetu katika mchana wa Ramadhan na kujizuia na mambo yote ambayo kwamba ni mabovu na machafu kuanzia usubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo Ramadhani maana yake ni kujizuia.
Kulingana na dini ya Kiislamu ni lazima kuwa mkarimu kwa kutoa ili kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huko Isiolo, maelfu ya Waislamu walikusanyika katika viwanja mbalimbali kwa maombi maalum kuadhimisha siku kuu ya Eid ul Fitri.
Nawatakia Waislamu wenzangu wahakikishe ya kwamba ile sheria ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mtume Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima waangalie kwa viongozi wetu. Any disagreement, political disagreement, they supposed to sort it out through dialogue.
Sherehe kama hizo ziliandaliwa katika kaunti ya Migori ambapo maswala ya amani na utangamano yalizungumziwa.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wenzetu Waislamu wa Kenya na ulimwengu mzima Happy Eid Mubarak.
Mwenyezi Mungu akikubali, tutaendelea hivi, tutaombea nchi yetu yote. Amina. Mwenyezi Mungu abariki Kenya.
Katika kaunti ya Mandera, akiongea wakati wa maombi ya Eid ul Fitri katika msikiti wa Jamia, Gavana Mohamed Aidan Khalif alitoa wito kwa polisi kuimarisha vita dhidi ya madawa ya kulevya.
We are losing an entire generation of youth in this country and in the county by extension. We want to call upon the OCS and the team across the entire Mandera County to start fighting the drugs that is coming from our neighbors and the illicit brews that have been manufactured in Mandera town.
Wakati wa sherehe hizo, watu huhimizwa kutangamana kwa maombi na kuonyesha ukarimu wao kwa wale wasiojiweza katika jamii kwa kushiriki mlo pamoja. Eid Mubarak kwa ndugu na dada zetu Waislamu. Bentroy Njue, Darubini.